Kwenye maisha utakuja kugundua kutenda mema au kufanya mema kwa watu ni kati ya vitu ambavyo kama tumeumbwa navyo tunatakiwa kufanya hivyo. Najua wanadamu wamekengeuka, wanafanya mambo ya tofauti, mambo ambayo ukisikia yamefanywa huamini yamefanywa na mwanadamu na yamefanywa na mwanadamu kwa mwanadamu mwenzake. Ni mambo ambayo yapo sana kwa sasa, lakini utakuja kugundua ni asili ya mwanadamu kufanya wema, na tumezaliwa tunafanya wema. Nelson Mandela akasema kwamba tumezaliwa tunajua kupenda, kuchukia tumefundishwa. Tumezaliwa tunajua kupenda, kuchukia tumefundishwa. Sasa utakuja kugundua kwa sababu ya nature hiyo, chochote afanyacho mwanadamu ambacho kina nia njema kinasimama. Chochote afanyacho mwanadamu ambacho nia yake ni kujenga, nia yake ni kubadilisha maisha, nia yake ni kuleta furaha, nia yake ni kufanya mambo yawe bora, hicho kitu kina nia ya Mungu na hicho kitu ndani yake kina Mungu. Vitu hivyo huwa vinasimama, vitu hivyo huwa vinaendelea. Haimaanishi havipigwi vita, haimaanishi haviumizwi, haimaanishi havikatishi tamaa, haimaanishi havipati dhoruba, vinapata, lakini at the end of the day huwa vinasimama. Kwa hiyo nikuhakikishie, chochote unachokifanya kiwe kina nia njema ndani yake, kiwe kina nia ya Mungu ndani yake, pamoja na vita na dhoruba na pepo na machungu na kukatishwa tamaa, ni kuhakikishie hicho kitu kitakuja kusimama na kitaonyesha matunda. Lakini chochote ambacho ndani yake kina nia ovu, kina nia ya kuharibu, kina nia ya kubadilisha mambo ya watu kutoka mazuri kwenda mabaya, kina nia ya ushindani, kina nia isiyo ya Mungu ndani yake, na kuhakikishia go east go west, hakifiki popote na hakitosimama hata ufanyaje. Utatumia pesa nyingi, utatumia kuhonga, utafanya chochote, lakini mwisho wa siku hakiwezi kusimama. Ninakushauri, tenda mema, fanya mema, fanya vitu vinavyobadilisha maisha ya watu ili viweze kusimama na kuendelea. Naitwa Dr. Chris Mauki na hii ni Daily Wisdom, Daily Talk na Dr. Chris Mauki.